Lakini pia kupata ufumbuzi wa pamoja kuhusu changamoto ambazo zinajitokeza katika udhibiti na usimamizi wa vyuma chakavu kama taka hatarishi. Lakini kabla sijaendelea, niwashukuru sana kwa sababu kwetu sisi Ofisi ya Makamu wa Rais, chuma hatarishi ni sehemu ya taka. Vyuma chakavu ni sehemu ya taka hatarishi. Kwa hiyo badala ya taka hizi kusambaa katika mitaa yetu, maeneo yetu, mnatusaidia kuziondoa. Kwa hiyo lakini kilicho yes. Na nilikuwa hili najaribu pia kuwaambia wenzangu. Kwa hiyo sisi kwanza tunatakiwa kuwashukuru kwa sababu mnatusaidia kuondoa takataka katika mitaa yetu. Hilo lazima tukiri. Na habari njema, tunatengeneza sera mpya ya usimamizi wa mazingira, sera ya taifa ya usimamizi wa mazingira. Kwa hiyo tunataka kuona pia taka ni fursa katika masuala ya uchumi, na ndio maana nimefurahi kumuona Katibu Mkuu wa Viwanda na Biashara. Kwa hiyo mimi kama waziri wa mazingira, hii shughuli ya vyuma chakavu kwangu mimi sitaki kuita biashara, ila ni shughuli, kwa sababu pia mnatusaidia katika kuyaweka mazingira yetu safi. Kwa hiyo hapa mnatafuta ugomvi na mkurugenzi wa NEMC. Kwa hiyo ni matumaini yangu kuwa majadiliano yetu ya katika mkutano wa leo yatatoa mwelekeo wa wapi tunataka kwenda katika kusimamia shughuli hii ya vyuma chakavu. Lakini niwapongeze sana Katibu Mkuu na timu yako na NEMC kwa kuandaa mkutano huu. Lakini kubwa, ndugu zangu, niseme Ofisi ya Makamu wa Rais kupitia Baraza la Taifa la Usimamizi wa Mazingira ina jukumu la kusimamia na kudhibiti taka hatarishi kama ilivyobainishwa kwenye vifungu 133 hadi 139 vya Sheria ya Usimamizi wa Mazingira ya mwaka 2004. Lakini kifungu cha 133 moja kifungu kidogo cha kwanza kinanipa mamlaka kama waziri mwenye dhamana ya mazingira kutoa vibali vya kukusanya, kusafirisha, kuhifadhi, kuingiza nchini, kusafirisha nje ya nchi au kupitisha nchini taka hatarishi zikiwemo vyuma chakavu. Na kama alivyoeleza Katibu Mkuu, mara tu nilipokabidhiwa dhamana ya kuwa waziri wa nchi Ofisi ya Makamu wa Rais, niliona ni vyema nikakutana na wadau wanaojihusisha na shughuli hii ya ukusanyaji, usafirishaji, uhifadhi na urejelezaji wa chuma chakavu ili kwa pamoja, kama nilivyosema, tuweze kujadiliana namna bora ya kuregulate, ya kusimamia sekta hii, lakini kubwa pia kutatua changamoto zilizopo na kutoa mapendekezo yatakayoimarisha usimamizi na udhibiti wa taka hatarishi nchini ikiwemo chuma chakavu. Kwa hiyo niseme Ofisi ya Makamu wa Rais kwa kushirikiana na wadau ilifanya mapitio na kufanya marekebisho ya kanuni za udhibiti wa taka hatarishi za mwaka 2009. Nadhani kama mmezipitia, kulikuwa na kanuni za 2009, 2019 zilifanyiwa marekebisho na kukaandaliwa kanuni mpya za usimamizi na udhibiti wa taka hatarishi za mwaka 2019, The Environmental Management Hazardous Waste Control and Management 2019. Pamoja na masuala mengine, lengo kubwa la kufanya mapitio ya kanuni hizi lilikuwa ni kuweka mfumo madhubuti wa usimamizi wa taka hatarishi nchini. Ikiwa ni takribani mwaka mmoja na nusu tangu kanuni hizi zilizopitishwa mwezi Septemba 2019 kupitia Government Notice 676 na kuanza utekelezaji wake, bado tumeona changamoto mbalimbali katika hizi mwezi mmoja ambao nimekaa ofisini, bado zimekuwepo changamoto mbalimbali, na kama alivyosema Katibu Mkuu, tumepokea pia barua kutoka kwenye chama cha wadau wa vyuma chakavu wakiwa wameleta mapendekezo, wamebainisha changamoto na mapendekezo. Kwa hiyo nikaona badala ya kuwasikiliza chama tu peke yake, niitishe mkutano wa wadau wote ili niweze kusikia kutoka kwenu nini ambacho ni changamoto, lakini nini ambacho tunatakiwa kufanya ili tuweze kwenda vizuri. Na nimshukuru sana Katibu Mkuu pia kwa kumwalika Katibu Mkuu wa Viwanda na Biashara, kwa sababu kuna mengine yanapita katika sekta ya mazingira, Which is a cross-cutting issue, lakini anaenda sasa suala la biashara. Kwa hiyo nashukuru sana Katibu Mkuu, yale ambayo yatakuwa chini ya viwanda na biashara, basi naamini pia tutayatolea ufafanuzi. Lakini konsani yangu kubwa kama waziri, na nadhani mmemsikiliza mkuu wa nchi wakati siku ananiapisha, changamoto kubwa ambayo tumeona pia kwa upande wetu serikali imejitokeza ni hujuma katika miundombinu ya taifa, hususan barabara, reli, majengo. Na hii ni kutokana na ongezeko la hitaji la malighafi kwa ajili ya viwanda. Kwa hiyo tumeona sasa hii, I don't want to call it a sector, but it is a sector. Nadhani watu wa viwanda ni sector hii. It is a sector. Kwa hiyo sasa tunataka kama nilivyosema, sisi watu wa mazingira tunafurahi tukiona chuma chakavu kinaondoka kwenye mitaa yetu, lakini hatutaki kuona inakuwa ni sababu ya kuhujumu miundombinu ya nchi. Watu wanaenda kung'oa mataruma ya reli, watu wanaenda kung'oa zile signboard za barabara. Unakuta jengo limejengwa vizuri, watu wanaanza kung'oa kwa ajili tu ya biashara hii ya vyuma chakavu. Ndugu zangu, naomba niseme kwenye hili katu hatutalivumilia, na yoyote ambaye tutambaini na kuthibitisha anafanya hii biashara kwa kutumia mali, amini, kwa kuchukua vyuma chakavu ambavyo vinatoka katika miundombinu yetu, kwa kweli tutafuta vibali vya ukusanyaji, uhifadhi na usafirishaji wa vyuma chakavu. Kwa hiyo nafahamu kanuni zimeweka vizuri zinatakiwa vitoke wapi, na ndio maana sasa mkurugenzi wa NEMC na timu yake watatupitisha. Lakini katika hatua hii naomba niseme tunaviomba pia vyombo vya ulinzi na usalama kushiriki kikamilifu katika kuzuia hujuma ambazo zinafanyika katika miundombinu ya taifa kwa kisingizio cha biashara au kwa shughuli ya vyuma chakavu. Narudia tena kusisitiza, sisi kama ofisi ya Makamu wa Rais tukibaini kuwa wenye vibali vya kukusanya, kusafirisha na kuhifadhi vyuma chakavu wanashiriki katika kuhujumu miundombinu yetu ya taifa, vibali vyao tutavifuta mara moja. Na katika hili wala sitakuwa na simile au msalie mtume, naomba nilisisitize. Lakini niseme sisi kama ofisi ya Makamu wa Rais pia tumechukua jitihada mbalimbali kwa kushirikiana na NEMC katika kuhakikisha kuwa mifumo tulioiweka inachangia katika kuhakikisha kunakuwa na udhibiti imara wa taka hatarishi ikiwemo vyuma chakavu. Jitihada hizo ambazo zimefanywa ni pamoja, kama nilivyosema, kufanya marekebisho ya kanuni, lakini pia kutoa elimu kwa umma ili kuwa na uelewa mpana wa umuhimu wa udhibiti wa taka hatarishi kwa ajili ya kulinda afya ya binadamu na mazingira, kuongezeka ofisi za kanda za NEMC ili kuufikia umma ikiwemo wadau wa taka hatarishi kwa urahisi. Hili nataka pia kuwa preempt, wakati tunaongeza ofisi za kanda NEMC, mimi na katibu mkuu pia tumeona ipo haja ya kuimarisha ushiriki wa mamlaka za serikali za mitaa, kwa sababu NEMC wapo katika kanda 8, lakini tunataka kila halmashauri washiriki pia kikamilifu katika shughuli hii ya usimamizi wa sheria za mazingira. Kwa hiyo ni jambo ambalo tayari tumeanza kuliongea wizarani na tutaendelea kushirikiana na wenzetu ofisi ya Rais TAMISEMI. Lakini pia kupitia NEMC tumekuwa tukifanya kaguzi za uzingatiaji wa utekelezaji wa sheria ya mazingira ya mwaka 2004 na kanuni za udhibiti wa taka hatarishi za mwaka 2019, kutambua wajibu wa export controller na kamishna wa forodha kwa mujibu wa kanuni ya 42 ya kanuni za usimamizi wa taka hatarishi ili kuweza kudhibiti taka hatarishi zinazosafirishwa nje ya nchi au kuingia nchini, pamoja na kuimarisha kitengo cha ukaguzi Emergency Response Team kilichopo NEMC kwa kuwa na timu inayofanya kazi masaa 24, na kwa sasa timu hii imeanza kufanya kazi kwa mikoa ya Dar es Salaam na Pwani. Hata hivyo, pamoja na jitihada mbalimbali ambazo tumeendelea kuzifanya, hali ya usimamizi wa taka hatarishi imeendelea kukumbwa na changamoto mbalimbali ambazo tupo tayari kuzipokea kutoka kwenu, lakini pia kuzipatia ufumbuzi mara moja. Ndugu washiriki, nimalizie kwa kusema tunatambua mchango wenu katika shughuli za udhibiti na usimamizi wa taka hatarishi, na tunafahamu kabisa dunia yote kwa sasa inaelekea kwenye uchumi wa mzunguko Circular economy, ambao kwa lugha rahisi tunaweza kuita taka ni mali.